Ngelo usisahau mic.
Ndalambo oye! Ndalambo safi! Mwakata! Mwakata! Kwa watani zangu wa FIFA, Posuta, Mwalalauri, Neningo, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nimeona nisipite hapa bila kusimama. Wakati miaka mitatu minne iliyopita nilipita hapa ndugu zangu, nikawaomba kura na mkasema, kijana wetu Magufuli, nenda ukatufanizie kazi. Ninawashukuru sana kwa kura zenu mlizonipa. Ninawashukuru sana wana CCM kwa kampeni kubwa mlioifanya kwa ajili ya chama chetu. Ndugu zangu, mlipotuchagua, jukumu langu kubwa lilikuwa ni kufanya kazi na kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maisha mazuri. Leo nimefurahi, nimepita hapa wakati nikiwa waziri wa ujenzi, hii barabara ilikuwa haipitikagi. Hata pale chini palikuwa magari yanazama. Mnasahau ndugu zangu? Lakini tunaishukuru serikali ya awamu ya 4 na awamu ya 5 ambapo kazi hii imekamilika. Hapa siku za nyuma hapakuwepo na umeme. Hata hizi nguzo na nyaya hazikuwepo. Leo zimeanza kuingia na nina uhakika hata vijiji vingine ambavyo havijapata umeme navyo vitapata. Nataka niwahakikishie hilo. Nataka siku moja mtu akitoka huko atakapotoka aje akute kila kijiji kina umeme wa Tanzania. Na ndiyo maana tuna mradi mkubwa wa bwawa la Nyerere kule ambapo patatolewa umeme mwingi ili kusudi uje usambae na utoshe katika maeneo mbalimbali pamoja na hapa. Ndugu zangu, mlipotuchagua miaka ya nyuma, watoto wa shule za msingi na sekondari walikuwa wanalipa ada. Inawezekana mmeshasahau. Watoto wetu walikuwa wakienda shuleni wanarudishwa. Kalete kwanza ada, labda ukauze kakuku au ufanye nini. Lakini saa nyingine hawa watoto unakuta amezaliwa na mama tu, mtoto yatima, labda hana hata wazazi, lakini walikuwa wanarudi. Tukaamua haya mateso ya watoto maskini ni lazima serikali yabebe, na ndiyo maana tukaamua kila mwezi tunatenga bilioni 23.8 kwa ajili ya kutoa elimu bure kwa watoto wetu. Na bahati nzuri matokeo yamekuwa mazuri. Mwaka juzi tulipoanza hili, uandikishaji wa watoto darasa la kwanza uliongezeka kutoka milioni 1 mpaka milioni 2. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba watu wetu wengi walikuwa hawaendi shuleni. Lakini tumeamua kusambaza umeme. Tumeamua kujenga vituo vya afya kwa ajili ya wakina mama, wazee na watoto. Katika Tanzania nzima tumeshamaliza kujenga vituo vya afya zaidi ya 352. Tunajenga hospitali za wilaya zaidi ya 69. Yako mengi tunayoyafanya. Nchi yetu imeanza kuwa na heshima. Wanatuheshimu mpaka wazungu kwamba Tanzania ipo. Kwa sababu miradi mingi tunayoifanya hatuwaombi wao. Miradi mingi inatokana na jasho lenu, inatokana na nguvu zenu. Serikali inakusanya kodi, inaifanya hii miradi, Lakini wenye miradi hii ni ninyi. Ndio maana ndugu zangu nawapongeza sana maeneo haya. Miaka ya nyuma nyumba za bati hapa zilikuwa za kuhesabu. Zilikuwa nyumba za matofali ya kuchoma, lakini juu zimeezekwa majani. Nasema uongo ndugu zangu? Leo bati zinameremeta kila mahali. Hongereni sana. Na hizi fedha zimepatikana kutokana na juhudi zenu za kufanya kazi. Ninyi huku ni wakulima wazuri, na ndiyo maana tumeamua, na bahati nzuri waziri wa kilimo ni jirani yenu tu hapa, tena yuko hapa. Hebu njoo wasalimu nyumbani kidogo hapa. Huyo ni mbunge wa jimbo la, waeleze bana na jimbo linalotokana na chama chako.
Mwakata Pozile Utwambombo. Kwa jina naitwa Japhet Hasunga, mbunge wa jimbo la Vwawa, wilaya ya Mbozi.
Hebu zungumza hiyo lugha hiyo nzuri, inapendeza hiyo. Hebu ipige kidogo hapa.
Asante. Kwa hiyo mimi izina lyani ne Japhet Ngailonga Hasunga kufuma pa Vwawa na nene waziri wa kilimo nekusimamira mambo gonti aga mbolea aga masoko. Kwa hiyo imbolea yonti amasoko aga mangagu aga mazao gonti uraisa mpia kuti nimirire gonti. Kwa hakikisiye kutishi imbobo yampiye temugwisye ha na kuti mbolea zifishe ku wakati unuhu na kuti zibe ni bei nyinza ili muweze kulima mazao ga kutosha. Mwasalipa sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Nashukuru sana na wananchi, nafikiri wamefurahi, wataendelea kulima, wataendelea kuzalisha zaidi kwa sababu mbolea zote zipo zitakuja na zina bei nzuri. Masoko umeyashughulikia vizuri na yako vizuri. Kwa hiyo mimi na imani kabisa wananchi wana imani kubwa na wewe na wataendelea kuwa na imani kubwa na wewe. Asante sana kwa nafasi hii.
Huyu ni waziri wa kilimo Tanzania nzima. Na mimi nijitambulishe, nene zina yane John Pombe Magufuli. Si nimepatia jamani? Haya, nina waziri wa maji hapa. Naomba wasalimu kidogo tu naeleze mipango ya maji. Leo ninao wote hapa. Na huyo zina lake ni Profesa Mbarawa.
Ndalambo oye! Mheshimiwa Rais, hapa tunao mradi wa maji ambao unaendelea. Kwanza tulitangaza tenda na mkandarasi aliyoshinda alishinda kwa shilingi milioni 537. Tukafuta tenda hiyo na sasa mradi huo tunaujenga wenyewe kwa shilingi milioni 322. Tumesevu takriban milioni 200. Na nyinyi wananchi mmeona watu wameshaanza kuchimba mitaro, wamefukia mabomba. Kazi iliyobaki sasa ni kujenga matangi, na tunaamini miezi miwili inayokuja mradi huu utakuwa unatoa huduma ya maji safi na salama. La mwisho, tunacho kisima kimoja, lakini tumeamua tujenge kisima cha pili ili wananchi wote wa hapa na maeneo ya karibu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Ndalambo oye! Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Aya. Jamani, tuna mkutano mpaka Sumbawanga. Lakini tuna mawaziri wengi tu. Hebu sogeeni wote hapa mawaziri. Msogee karibu kabisa. Na mkuu wa mkoa yuko wapi? Ehe. Huyo hapa ni mkuu wa mkoa. Umemuona? Anayefuata ni naibu waziri wa michezo na utamaduni. Anayefuata ni waziri wa afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Anayefuata ni waziri wa mambo ya nje, Profesa Kabudi na wengine. Lakini ndugu zangu ninawashukuru sana. Nikisema hapa CCM oye nitakosea? CCM oye! Diwani wa hapa ni wa CCM? Yuko wapi diwani jamani? Hebu sogea hapa diwani. Mna tawi la CCM hapa? Mna tawi la CCM nzuri?
Basi na mimi wana CCM nawachangia milioni 1 hapa. Nani mwenyekiti wa CCM hapa? Au katibu? Jamani hamna, nitaenda nazo. Haya, njoo njoo njoo. Mmoja hapa, wote ni wakabidhi hii. Piteni hapa. Na yule ni nani? Haya, njoo hapa tu wewe ushuhudie. Haya. Tena ninafanana fanana naye kakipara na yeye anakaa kipara hapa. CCM oye. Basi na mimi nawachangia tawi la hapa na kata ya hapa hii shilingi milioni 1. CCM oye. Haya jamani, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Lakini nitaka kusahau kitu kimoja. Tarehe 8 tunatakiwa tuanze kujiandikisha kwa ajili ya chaguzi za serikali za mitaa, na muda utakuwa ni siku 7. Ninawaomba ndugu zangu, siku nyingine huwa mnalalamika, huyu kiongozi hatufai, huyu anatupiga vita, huyu anakula hela zetu, huyu anakula michango yetu. Wakati wa kuwaondoa viongozi wa namna hiyo ni sasa. Wakati wa kuwaondoa viongozi wa namna hiyo ni sasa. Ninyi kajiandikisheni. Siku ya kwenda kupiga kura kapigeni. Mchague viongozi wa serikali za mitaa watakao wafaa, watakaopeleka maendeleo mbele, watakaojali maslahi ya wananchi, hasa wanyonge. Na mimi naomba mchague wazuri, kwa sababu sasa hivi bado niko rais. Nitapenda sana kupata watu ambao nikizungumza lugha tunaelewana. Mungu awabariki sana.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu. Hayawi